Na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali inahimiza ushirikiano kati ya sekta za umma na kibinafsi katika utekelezaji wa sera, sheria na kanuni kuhusu ustawi wa muundo msingi wa kidijitali. Akizungumza kwenye kongamano la mabadiliko ya kidijitali eneo la Afrika Mashariki, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo amesema serikali inafahamu umuhimu wa mfumo wa kidijitali katika ustawi wa jamii na inadhamiria kutumia teknolojia kuimarisha biashara za mtandaoni.
Akiongea wakati wa hafla ya uzinduzi wa kongamano la mabadiliko ya kidijitali katika ukanda wa Afrika Mashariki, Waziri wa Teknolojia ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo alipongeza mchango unaotolewa na shirika la Aga Khan Development Network katika kufanikisha sekta ya kidijitali humo nchini. Alitoa wito wa ushirikiano baina ya sekta ya umma na ile ya kibinafsi katika utekelezaji wa sera, sheria na kanuni kwa ajili ya muundo mbinu wa kidijitali humo nchini.
It is our estimation that as opposed to the 5 years within which we had envisaged to roll out 100,000 kilometers of the fiber, we will now be able to roll out the 100,000 kilometers of fiber within the next 2 years.
Alikariri kwamba serikali iko makini katika uimarishaji wa muundombinu wa mfumo wa kidijitali wa umma, ujuzi, ubunifu na ujasiriamali.
The net effect of this is that each and every location or station where there is power connectivity, we will be able to have in equal measure fiber connectivity.
Wajumbe katika kongamano hilo watatarajiwa kudhihirisha uanuai mbalimbali katika ubunifu wa kidijitali, hatua itakayowezesha kanda hii kukuza maendeleo yaliyoafikiwa katika mabadiliko muhimu ya kidijitali yakiwemo usimamizi wa kidijitali, uwianishaji wa akili unde katika sekta za afya na elimu, tabia nchi pamoja na uendelevu. Irene Mchuma Odim, Darubini.